Vijana wengi wanataka kukusikia. Zamalek anaondoka kumela mnyama Simba. Tena wazawa wakiwa karibia asilimia 99 kama sijakosea, kama sio asilimia 100.
Tulikuwa na forena mmoja tu, Ramadhani Wasa.
Moja tu Ramadhani Waso akizima kushoto eh.
Yeah. Marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi.
Amin. Nataka unipe hadithi ya kuelekea hizo mechi mbili za ya Dar es Salaam na pale Masri na namna ambavyo Kaseja aliwaweka salama.
Mechi zilikuwa ngumu. Ile mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa yani kwanza sisi tulikuwa tunahofia. Lakini katika kuhofia ujue kapteni msaidizi wetu Pawasa ni mtu mmoja ambaye anaweza kutoa uoga kwenye hatari. Yaani kuna hatari kubwa kabisa inawafesi. Afu yeye akaja na maneno fulani ya kishujaa. Anawatoa uoga afu nyie wote mnaona kumbe poa. Yaani ndio kilichotokea kwa sababu Pawasa alikuja akasema oya sikieni. Hawa tushacheza nao, tushazima nao sana. Waarabu hawana kitu. Si hao tunazima nao mwanzo mwisho afu hatuambii kitu. Tumsikilizeni kocha Twalibu anasemaje. Na yule kocha alikuja akatusaidia sana. Alitupa mbinu kwa sababu Waarabu, Twalibu Hilali.
Twalibu Hilali.
Waarabu wao mnavyo sisi tumeshazoea kucheza tunavyocheza ligi ya Tanzania, tunapiga sisi Simba tunasema tunaenda kushambulia namna gani. Sasa wale Waarabu mwanzo walikuwa wanatuacha kwanza. Mnakuja kushambulia, mnavyokuja kushambulia wanaweza kumwacha fullback mmoja kule. Kwa hiyo wakati mmezoana huku, wao wakicheza 1 2 3 wakiweka kule, mnajikuta watu wote mmeshaenda mbele, wakipiga hapa mnafunga magoli ya kirahisi. Da, wamefungwa kirahisi kisha sasa kulikuwa na mbinu ambayo walikuja nao Twaibu, akasema nyie sikieni. Tucheze mpira sisi mpaka hapa katikati. Tuende kule mbele tunaacha watu hawa wacheze. Wakipoteza werudi hapa. Kwa hiyo tukawa tukicheza wale kweli wakipoteza sisi tunarudi hapa, tukirudi hapa wakipiga zile nafasi zao walizoweza kupiga kwenye shimo hakuna, sababu anakuta kule kuna Saidi Swedi, sije kuna nani. Na pale akasemaje sasa hapa tunakuelekea, mimi nacheza na mafurubeki wawili. Kwa hiyo mimi na Swedi tunacheza ubavu mmoja.
Wote fullback.
Wote mafurubeki. Alafu huyu namba 7 na huyu namba ngapi?
Hakuna winga siku hiyo.
Steve Mapunda tusubiri pale.
Kwenye mbao kwanza, hii shughuli ngumu.
Hao wanacheza hawa mafurubeki. Kwa hiyo mimi nikienda, Saidi anabaki. Mimi nikibaki Saidi ameenda. Ndio hivyo tumecheza. Kwa hiyo ina maana nafasi ya kupiga pasi zile hakuna, mianya imeziba. Umeona? Tukafanikiwa kutoka hapa tumeenda kule, tumeenda kwenye matuta kama kawaida, mwenye miamba yake kaenda kutufanyia mipango.
Juma K.
Golikipa bora kabisa ambaye sijawahi kumuona, hata baba yangu anamzidi. Yaani golikipa bora alikuwa baba yangu, yani baada ya Kaseja golikipa wa pili anakuwa baba yangu, Kaseja wa kwanza.
Wanasema kulikuwa kuna fitna sana pale Masri. Yaani mechi ile haikuwa dakika ile nasikia James Yanga apumzike kwa amani pia, kocha kutoka nchini Kenya.
Sana.
Kama ilifika jamani penalty goli moja kwanza watatulia hawa. Ilikuwaje ni mazingira ya ugenini ilivyokuwa?
Mechi ilikuwa ngumu sababu mechi imeanza hotelini. Yaani mechi siku ya kwanza tunafika, sababu tunajua mgeni, yani mwenyeji si ndo anakutafutia hoteli. Sasa sisi tumefika hotelini, hiyo hoteli tuliopewa sisi da.
Mtihani.
Unaambiwa ni mtihani sababu floor ambayo tumepewa sisi ina klabu tatu. Yaani floor ambayo tumepewa sisi kulala ina klabu tatu. Ina maana muda wote ni vurugu, wale malaya wanapishana pale huko juu, ameenda hivi afu kidogo amegonga milango na ukitoka umekutana naye hivi.
Zinapigwa tu. Ulali.
Kwa hiyo ina maana ile kutaka kutiana hamu.
Mtihani.
Halafu ile floor yetu yote waliweka picha zisizofaa. Kwa ina maana kila channel ukiweka channel 10 ya kule kwao ubwabwa, ukiweka channel sijui nini.
Ubwabwa.
Kwa hiyo wachezaji unatujua bana jinsi tulivyo.
Ubwabwa.
Kwa hiyo tunapigiana simu tu, oya weka 108.
Vijana. Umeona? Aye.
Hamna kulala. Yule jasusi magoli akaona kabisa hapa sio, sababu alikuwa ashatumbukia mtaani. Kesho yake asubuhi tulivyo tunaenda mazoezi, oya kila mtu anapita, kila mtu abebe kitu chake, mabegi yote namna gani. Kwa kempu ikaenda kutolewa, ikaenda kudhaminiwa na Friends of Simba, tukawekewa kempu nyingine kabisa tofauti na ile, tukajitegemea wenyewe. Kwa kila kitu tunafanya wenyewe.
Okay.
Mpaka kuelekea kwenye ile mechi tumeenda, tumecheza, figisu zilikuwa nyingi. Lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa sio zamu yao, ilikuwa zamu yetu.
Ilikuwa zamu yenu.
Tukafanikiwa, tukashinda, ndio hivyo. Tukarudi oyoyo chinja chinja, maisha yanaenda.
Bwana, yale maneno kwamba mawe yalirushwa, baruti zilirushwa kwa Juma Kaseja.
Yalirushwa sana baada ya mechi kuwa, yani kabla baada inaenda vile, sababu Kaseja alifanya ubaya ambao ndio huu hapa tunaurudia tena ubaya ubwela. Sasa Kaseja alishaufanya before.
Kaseja aliofanya.
Kaseja alifanya huko 2003, yani alishafanya ubaya ubwela huko. Sasa sisi hapa tunakuja kurudia ubaya ubwela wa Kaseja aliofanya kule sasa hivi. Lakini Kaseja alishaufanya sana, alifanya ubaya ambao mimi sijawahi kuona.
Kama golikipa
Yule mtoto muone sura yake nzuri, lakini katili sana akiwa golini.
Juma K.
Ana roho nzuri. Sijawahi kuona golikipa mwenye yani kama yule. Juma hata sasa hivi ukisema mpe timu ya taifa na kufanyia mambo, basi sisi napenda kustafishana tu watu wa Tanzania. Juma bado mimi ninavyoamini. Nishawahi kwenda Israeli na Peter Manyika. Mimi nilikosa nafasi wakamchukua Peter.
Wanakuambia wewe unajua mpira, lakini kuna watu wanaweza kacheza nafasi hii wazawa, lakini huyu tunamchukua kutokana na uzoefu, sababu mtu anapokuwa mzee, golikipa anapokuwa mzee ndo anafanya vizuri zaidi. Kwa umri wa Kaseja sasa hivi ukimpa national team anakufanya vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Kuliko vijana hao.
Lakini tayari tushalazimisha kumstaafisha.
Tushamfanya amekuwa kocha.
Tumeshalazimisha kumstaafisha. Mwacha aende afanye maisha yake.
Hebu tukumbushe kile kikosi cha 2003. Wengi wengi wakumbuki hapa.
Kile kikosi alianza Juma K Juma, kulia Saidi Swedi, kushoto marehemu Ramadhani Waso, Mungu amweke mahali pema peponi, namba 4 Boniface Pawasa. Na namba 4 marehemu Christopher Alex, naye Mungu amweke mahali pema peponi, mshikaji wangu sana. Namba 5 Boni Pawasa, namba 6 Selman Matola. Namba 7 alianza Asmani Machupa. Namba 8 alicheza Matola. Namba 9 alicheza Macho. Namba 10 alicheza
Tezi.
Mteze. Namba 11 alicheza Ulimboka Makinga.
Na viatu vyake. Hiyo ndo Mwarabu anaondoka hiyo.
No.
Nani? Anawacha nani?
Namba 2 Swedi. Namba 3, namba 4 alicheza no, Amri alikuwa nje, ndo nimemkumbuka Amri alikuwa anamkataza Costa, Victor Costa asitoke ili Costa alianza hiyo mechi.
Amri. Na Costa alianza hiyo chuma. Kwa Alex alicheza wapi?
Kwa Costa, Alex alicheza namba 6.
Namba 8 Matola.
Namba 8 Matola.
Kwa Pawasa akasema na Victor.
Pawasa alicheza na Victor, lakini Victor dakika ya 5 ashaumia. Alafu ameumia, unajua timu zetu. Tayari ashageuka huku anaangalia. Kwa hiyo Twalibu kaangalia, kila akiangalia akamwambia Amri twende sababu tukagongane pale pako paeleweke.
Anatoa mtihani.
Kwa alivyonyanyuliwa yeye na Madaraka Selemani wanapasha kule nyuma goli letu sasa. Amri anamplizi Costa, mjomba kaza, kibarua changu kitaharibika hiki.
Kaza, malizia.
Kaza.
Waarabu hatari.
Hatari. Kwa kweli Costa kakaza kweli mpaka game inaisha. Ndio vile Mungu, ndio hivyo nilivyokuambia ilikuwa upande wetu. Tumeshinda.
Bwana Lubigisa, leo umetupa hadithi ambayo naamini vizazi vingi hawahana hii. Hem, turudi kwa chama lako la sasa sasa. Klabu ya Simba miaka mitatu ukame, hakuna mvua, hakuna maji mji wa Msimbazi. Lakini msimu huu wamedhamiria ubaya, wanasema kabisa lazima turudishe furaha. Usajili unavyouona, vijana walioingia, kocha mpya, unaona kweli zama zinarudi?
Yaani tumelia sana misimu mitatu. Lakini na uhakika sababu japo katika mpira vijana kuna watu wameingia ambao mimi sina hofu nao, sina shaka nao. Wameingia najua kabisa wao wanataka furaha. Lakini pia kwenye mpira furaha huwezi ukaipata hivyo, lazima utengeneze timu ije. Tunaweza tusitake huo ubaya wetu ukarudi hivyo kiharaka, lakini mwaka huu hatuwezi tukawa kama miaka iliyopita. Hatutakuwa na huzuni kama miaka iliyopita, kama hatutakuwa na furaha kubwa kama ile miaka mitatu iliyopita. Na tunaombea iwe hivyo, tuwe na furaha iliyokuwa kubwa kama miaka mitatu iliyopita. Kwa uwezo wa Allah na timu tuliokuwa nayo, na imani kuna kitu tunaenda kufanya tena kikubwa sana.
Hauna hofu na usajili wa wapinzani wenu wa jadi, bingwa mtetezi klabu Yanga? Wana masinia sana wengi, Chama, Prince Dube, Jean Baleke, Abuya ameingia pale, Boka. Uone kwamba wataweza kuleta kidogo ile experience ikafanya ikawasaidia?
Siku zote experience inalipa. Lakini kama experience inalipa pia unatakiwa upande huko. Sisi tulikuwa na determination. Sisi tulikuwa na determination kwenye timu yetu. Tukawa na jihadi. Basi kuna kitu tunaweza kufanya. Sababu unaweza ukawa na watu wana experience. Afu sisi tukaenda tukawazidi kasi. Kweli mna experience, sisi tukawa na kasi. Kwa hiyo mnafanya vitu vya experience yenu, sisi tukawa na kasi, tukawazidi kwa kasi yetu, tukawafunga goli moja, goli mbili, maisha yakaenda. Yeah.
Uondokaji wa Clatous Chota Chama, mchezaji senior kabisa kwenye kikosi miaka 7. Kwa wewe umecheza mpira muda mrefu, ukuona kama uzoefu wake ulikuwa bado unahitajika kwenye Simba mpya?
Ujue Simba ni kubwa. Afu mpira ni kama matunda ya msimu. Afu mpira pia ni maisha. Pale unapoona sasa umri tayari ushakuwa sio, unaweza unaona kabisa bane, mimi nimeacha mpira nikiwa Namibia mwaka 2010, lakini watu walikuwa wanataka niendelee kucheza mpira. Nikamwambia jamani, mimi naona hapa nimetosha, ngoja niangalie maisha mengine.
Maisha mengine.
Alafu pia naweza tukarudi kwa Chama kama ulivyoniuliza kwenye swali lako. Chama ameshacheza Simba. Alafu tayari hapa kipindi cha nyuma kama unakumbuka kuna mambo mengi amepita Chama, sijui nini, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hiyo naye ameona kabisa da. Sisi tunaweza tukaona Chama kama hai respect Simba. Lakini kwenye moyo wake anajua kabisa mimi Simba imenitoa wapi na imenifikisha hapa. Lakini hebu ngoja niangalie malisho mengine.